Apewe sifa. Ndugu mpendwa, ninayokuwa na neno fupi ambayo Mungu aliyoweka ndani mwangu ya kuweza kukusaidia wewe vile vile na mimi, na zaidi neno hili linaelekea kwa watumishi wa Mungu. Ni nani aliye mtumishi wa kweli wa Mungu? Ni nani aliye mtumishi wa Mungu? Ni nani anayemtumikia Mungu katika ukweli na katika roho yake yote? Ni nani aliyeitwa na Mungu ili aweze kumfanyia kazi? Au ni nani aliye Mkristo wa kweli? Ndugu mpendwa, hiyo neno linaweza kukusaidia vile vile na yanaweza kukufungua macho ili upate kujua yule anayeitwa mchungaji wako, je, ameitwa na Mungu au hapana? Amejiita peke yake au ameitwa na watu? Na nilipenda hata kukwambia, je, hata wewe uko Mkristo wa kweli au hapana? Pitia neno hili yanaweza kutusaidia sana. Ndiyo sababu tasoma Injili ya Mathayo sura 24 kuanza kumstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Ni neno ambayo umejua kila siku, bali siku ya leo Mungu ameweka ndani mwangu kwa kukufungua macho na upate kuelewa vizuri vizuri. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo, Mathayo sura 24 kuanza kumstari wa 4. Nasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Haleluya! Bwana anasema wengi watakuja kwa jina langu. Tutaendelea tena tusome katika Mathayo sura 7 kwanza kumustari wa 21. 7:21 lasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mengi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya neno hili. Asante, asante, asante tena asante kwa jina la Yesu. Mpendwa katika Bwana, neno hili siku zote linanipatia hofu. Kabla nikwambie lolote, ni neno ambayo inanipatia woga kila mara ninapoyasoma. Kifata vizuri kama vile Yesu anasema hapa, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Ni neno inanipatia woga. Yesu anasema sio wale wanaoniita Bwana Bwana watakayorisi katika ufalme wa mbinguni. Ndugu mpendwa, kuwa Mkristo haijatosha, ama kwenda kanisani haijatosha. Kuna neno fulani ninapenda kuambia siku zote. Ya kwanza, sababu gani wewe ni mtumishi wa Mungu? Sababu gani unamfanyia Mungu kazi?
Na au sababu gani siku ya leo wewe unaitwa kwa Mkristo? Au sababu gani umeenda kanisani? Je, ni sababu ulinunua vazi nzuri? Au ni sababu unapenda watu wakuone? Unaitwa kuwa mtumishi wa Mungu ni sababu watu wakuone ukisimama hapo mbele madhabahuni? Sababu gani wewe ni mtumishi wa Mungu? Au ni sababu uliuza suti nzuri? Au sababu uko na sura mzuri? Sababu gani wewe ni mtumishi wa Mungu? Au ni sababu ya kupata pesa? Au ni sababu upate msaada kutokea kwa Wakristo? Sababu gani wewe ni mtumishi wa Mungu? Ni swali fupi, ni swali nzito vile vile. Na hata nitauliza na wewe, sababu gani wewe ni Mkristo? Na ni sababu gani umeenda kanisani? Ndugu mpendwa, umeenda kanisani sababu ulipata vazi nzuri kama nimesema mbele, au sababu ulinunua viatu nzuri? Sababu gani wewe ni Mkristo? Ni swali ambayo ni lazima na ni vizuri sana uyaache yaingie kabisa ndani ya moyo wako, na ujiulize, sababu gani mimi ni Mkristo leo? Na wewe mchungaji, jiulize vema, sababu gani wewe ni mchungaji? Sababu gani unachagua kumtumikia Mungu? Je, peke yako umetambua kweli wewe ni mchungaji mwema ama ni mchungaji muongo au ni mchungaji mwizi? Nisikilize vizuri ndugu mpendwa, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuhukumu. Hapana, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kutambua ni njia gani yupo, sababu ukiwa nje ya njia, ukiwa pembeni, hatari yako iko kubwa. Ndiyo maana Mungu alinituma nije nikuonye mapema kabla ya shida kukujia. Ndugu yangu, ingelikuwa heri leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu anasema, sio wale wanaoita Bwana Bwana watakayorisi ufalme wa mbinguni. Nitasema tena, Bwana Yesu asema hivi, sio wale tu wasemalo Bwana Bwana watakayoisirisi ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendalo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mchungaji mpendwa, siyo sababu umesimama hapo madhabahuni kila siku ya Mungu ukihubiri Injili ndiyo maana unafikiria yanahakikisha kwamba utarisi ufalme wa mbinguni. Hapana, sio wale wanaoliita Bwana Bwana watakayolirisi ufalme wa mbinguni, bali wale watendalo mapenzi ya Bwana Mungu wetu. Na kwa sasa nitaingia katika neno. Nilipenda kukwambia ewe ndugu Mkristo, je, mchungaji wako ameitwa na Mungu ndiyo au hapana? Je, mchungaji wako ni mtumishi wa Mungu au hapana? Ya kwanza tunapaswa kujua, Biblia inasema ya kwamba mtatambua mti mwema kupitia matunda yake. Hivyo hivyo utawatambua kwa matendo yao, hapana kwa maneno yao. Sababu tukielekea upande wa maneno, hata shetani amejilijua neno la Mungu. Kumbuka katika Mathayo sura 4, hapo Yesu alichukuliwa kwenda jangwani. Shetani alikuwa akimwambia Yesu neno la Mungu. Alisema imeandikwa. Ndugu mpendwa, hiyo imeandikwa. Hata mchawi akitoka kuloga usiku, asubuhi anaweza kuja na kwambia imeandikwa. Hiyo imeandikwa, mtu yeyote anaweza sema imeandikwa hivi. Ndiyo maana nitakwambia ndugu, je, Ndugu mchungaji, wewe ni mchungaji kweli wa Mungu, ndiyo au hapana? Wewe ni yule anayesema imeandikwa, lakini kutenda umetenda mambo mengine. Hapo hatari yako iko karibu nawe, na hata maanguko yako ni karibu. Vile vile nitakwambia aibu yako nayo ni karibu. Ndugu wapendwa katika Bwana, mnapaswa kujua tuko katika siku za mwisho, na katika siku hizi za mwisho watu wengi wamesimama kuwa kama vile watumishi wa Mungu. Ndugu mpendwa katika Bwana, mtumishi wa Mungu ni nani? Je, ni yule anayezungumza Kiingereza vizuri, ndiyo au hapana? Je, mtumishi wa Mungu ni yule anayezungumza French vizuri, ndiyo au hapana? Au mtumishi wa Mungu ni yule anayeongea Swahili bora, ndiyo au hapana? Mtumishi, mchungaji wa Mungu ni nani? Au ni yule aliyesoma kimaniza paka university ndiyo anakuwa mtumishi wa Mungu? Je, au ni yule akuweza kwenda shule ndiye mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu ni nani? Ni yule anayevaa vizuri au ni yule anayevaa vibaya? Mtumishi wa Mungu ni nani? Ndugu yangu mpendwa, kama hivyo nimewaambia, tumekuwa siku za mwisho, na siku za mwisho ni lazima Mkristo yeyote anayeitwa kuwa Mkristo anapasha kuwa na Roho wa Mungu, roho wa kumfunulia apate kutambua ni nani aliye mtumishi wa Mungu, ni nani aliyeitwa kumtumikia Mungu. Ndugu yangu mpendwa, inawezekana yule anayesimama mbele yako anaweza kuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli, au anaweza kuwa mtumishi wa shetani, au anaweza kuwa mtumishi wa watu. Ndiyo maana nitakuomba ufungue macho yako vizuri. Ndugu mpendwa, mchungaji wa Mungu, neno hili Mungu ameweka ndani mwangu na yaweze kukusaidia. Sababu gani watumishi siku hizi tumeacha njia ya Mungu, tumeanza kukaza kutafuta faida yetu wenyewe? Naweza kuwa uko na tamaa mbaya, naweza kuwa uko na tamaa ya kunyang'anya watoto wa Mungu pesa mifukoni mwao, alafu unakuja kanisani ukiambia watoto ya Mungu, sikilizeni, Mungu ameniambia mtu fulani uko na pesa fulani utatoa dola 1,000 kama ngapi. Mchungaji mpendwa, tuache kunena uongo madhabahuni. Mchungaji mpendwa, tuache kuiba watoto ya Mungu. Tuwaambie yaliyo ukweli, tuwaambie yaliyo ukweli. Ndugu mpendwa katika Bwana, ndiyo sijasema pesa ni mbaya, bali pesa asikuwe kama mwalimu kanisani. Tuache kumfundisha Kristo, bali tunakuwa tunafundisha watu pesa. Siku moja niliwahi kuingia kwenye kanisa moja, nikasikia mchungaji akisimama akisema, yule atakayepanda mbegu ya dola 1,000 huyo atabarikiwa mara 10. Ndugu yangu mpendwa, mimi sikusadiki hiyo. Ukweli kutoa ni mzuri. Mimi nielewe vizuri, mimi sijapinga kutoa. Kutoa ni vizuri sana, hata Mungu mwenyewe alitoa na yeye ametuita tupate kutoa. Lakini lengo la kwanza Mungu kwetu anapenda tutoe nafsi zetu, tuitoe mili zetu kwa ajili ya ufalme wake. Tujitoe kwanza. Toa maisha yako kwa Kristo. Toa kwanza maisha yako, mwachie Mungu, alafu ndiyo baraka ya kwanza. Ndugu yangu, Haijalishi unaweza kuwa na dola 10,000, lakini kama ukaishi katika dhambi, yale dola 10,000 ni kama uchafu machoni pa Bwana. Ndugu yangu mpendwa, unaweza kuwa mrembo wa kupendeza, kama unaishi katika dhambi, umekuwa kama mtu umelainiwa. Hata utole dola 1,000 hapo kanisani, huko tu mwenye kulainiwa. Ndugu, anayebarikiwa ni yule anayetubu dhambi zake. Mbarikiwa ni yule anayetembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Bwana amesema, siyo wale wenye kusema, bali wenye kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni utoe maisha yako kwake. Anapenda ukuwe wake, anapenda akukumbatie, anapenda umfikirie yeye, anapenda umweke yeye awe wa kwanza katika vyote unavyofanya, katika vyote unavyotafuta. Mungu anachagua na ametamani umweke kwanza, awe wa kwanza. Ninaweza kukwambia toa dola fulani ili upate baraka. Ndiyo, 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 lakini je, kabla ya wewe kutoa umeshatengeneza maisha yako? Na ya pili, hiyo pesa umetoa, inawezekana Mkristo alienda kuiba pesa, inawezekana alipata katika njia ya umalaya na ameleta hiyo kanisani, alafu mchungaji sababu ya tamaa ya hiyo pesa anasema, nimeona Mungu amekubariki, nimeona Mungu amekuinua, nimeona ukikuwa natembea na wafalme. Hapana, hiyo ni tamaa ya pesa. Mchungaji, mwambie Mkristo, acha dhambi, na Mungu amekataa machafuko ya pesa yako. Tubu kwanza dhambi zako na uache njia yako potevu, mwelekee Bwana, alafu ndiyo Mungu atakubali sadaka yako. Mkristo mpendwa, fungua macho. Mkristo mpendwa, fungua macho. Tunakuwa tunahubiri kanisani, tunaacha kumhubiri Kristo, tunakuwa tunahubiri pesa. Tunamtia Kristo anakuwa kama vile pesa. Ndiyo maana Kristo aliona zamani akisema, wengi watakuja kwa jina langu. Tunaenda kanisani kwa jina la Bwana, maana yake tunakuja kama vile ni Bwana aliyetutuma, lakini tamaa yetu, lengo letu siyo kutoa watu katika dhambi. Tamaa la wachungaji siyo kutoa watu katika njia ya ulimwengu wa upotevu na kuwaleta kwa Kristo, bali tamaa yao ni kutafuta kuchukua pesa yaliyo ndani ya mifuko ya maskini wa Mungu wanaoenda kusikia Injili. Ndugu yangu mpendwa, nitarudilia tena unisikie. Mimi sijapinga kutoa. Ninapenda Wakristo, fungueni akili na muombe Mungu awapatie roho. Kila siku nikaenda kanisani, wanakwambia fanya hivi, fanya hivi, toa, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Je, hujawahi kujiuliza ni mbegu gani ambayo unapanda na hayatoi, hayaoti? Ni mbegu gani? Ni kwenye udongo gani umepanda? Hata mbegu kwa hiyo kuota inahitaji ni wapi umepanda mbegu yako, ni kwenye udongo gani? Kristo alitupatia mfano ya mbegu. Inawezekana hiyo mbegu wamekuomba kila siku kanisani. Inawezekana mahali umepeleka hiyo mbegu ni kwenye udongo wenye kujaa na miba. Inawezekana hiyo mbegu unapeleka ni kwenye mawe. Inawezekana ni kwenye njiani. Fungua akili yako, fungua macho, ndugu yangu mpendwa. Na inawezekana unapeleka mbegu yako kwenye udongo mzuri, unatoa sadaka yako kwenye udongo mzuri, katika mikono mizuri. Je, maisha yako yapo vipi? Ukaishi katika dhambi, hata utoe pesa, mali zako zote, ndugu yangu, huwezi kuona mkono wa Mungu maishani mwako. Huwezi kuona mkono wa Mungu maishani mwako. Tengeneza maisha yako mbele, uwe na urafiki na Mungu wako, alafu baadaye hapo utaona mkono wa Mungu. Nilipenda kuendelea mbele tena kidogo. Wachungaji Wale wanaopenda pesa kuliko Mungu wamemfanya Kristu kuwa kama business, Kristu kuwa kama chombo, njia ya kupata pesa, kama vile Yuda Iskariot. Yuda Iskariot alikuwa na Kristo, lakini Yuda Iskariot aliona Kristo ndiyo biashara yake ya yeye kupata pesa. Nielewe vizuri, ndugu wapenzi katika Bwana, kanisa la Kristo sio biashara ya sisi kwenda kutafuta pesa. Kanisa la Kristo isiwe lengo la kwanza kutafuta pesa. Lengo la kwanza ni watu ngapi wamejitoa kwa Kristo. Nafsi ngapi zimeacha dhambi zikamwelekea Kristo? Nafsi ngapi zimeokolewa? Nafsi ngapi zimetubu dhambi zao? Ndugu yangu mpendwa, ukakuwa na hiyo njia kweli utaona baraka ya Mungu. Kitu ingine nilitaka kuambia nyinyi wa Kristo, fungua akili, ninarudilia tena. Munapenda vitu vya maajabu ajabu, vitu vya kutisha. Ndiyo maana mnapatia wachungaji wa uongo kiburi waendelee katika njia yao potevu. Sababu umekuja kanisani, amekuwekea mikono alafu amekusukuma ili uanguke chini, na wewe umeanguka, umesema anointing, unakuwa sema hiyo ni nguvu za Mungu. Je, kweli yako ni nguvu ya Mungu? Hata niombea, anakuwekea mkono, amekusukuma, unaanguka chini. Oh, ni nguvu ya Roho Mtakatifu anakuangusha. Fungueni akili ndugu wa Kristo. Mbona mumetafuta vitu vya kutisha? Mbona mumetafuta vitu vya kutisha? Wangapi wamewawekea mikono, wameanguka chini na maisha yao yangali yale yale. Wangapi wamewawekea mikono, wakiwasukuma wanaanguka chini na dhambi yao wameshindwa hata kuacha. Mnapenda watu wa kuwatisha namna hiyo, na mtajipanga na mtatoka makanisani, mtatoka kwa wachungaji wema, munaelekea kwa wale wa kuwasukuma kila siku. Sikiliza nikupatie mfano. Sauli alikuwa anatesa kanisa la Kristo. Alikuwa akienda Damasko kwa kumaliza tena kanisa. Alipokutana na Kristo, Sauli alianguka chini. Wakati Sauli alianguka chini, wakati alisimama, alikuwa mtu mwingine. Maisha yake yalibadilika, maovu yake yaliacha, uuaji wake uliisha. Alikuwa Sauli, Paul, yule ambaye tunahubiri leo. Ndugu mpendwa, mara ngapi umeishwa angushwa kanisani na maisha yako yako yale yale? Mara ngapi umesukumwa kanisani na maisha yako yako yale yale? Ndugu yangu mpendwa, fungua macho na uangalie. Fungua macho na uangalie. Kitu kingine nitawaambia ninyi wa Kristo, munapenda wale watu wa kukuja kuwatabiria. Anakuambia miaka yako, anakuambia siku yako ya kuzaliwa, anakuambia jina ya baba yako. Ni wale watu ndio mnafata. Yana mafaa gani na wokovu wako kunyambia siku yangu ya kuzaliwa? Oh, alitabiri, anasema jina ya watoto yangu yatasaidia nini katika wokovu yako? Kila unabii wote unakuwa na lengo fulani. Unapasha kuwa na lengo fulani, ndugu mpendwa. Fungua akili yako. Nilipenda hata kukwambia kitu kingine. Huku kwetu nchi yetu Kongo kulikuwa wanaita kachi, watu wanacheza michezo ya kuangushana. Mtu mmoja alikuwa akiita Edingwe, alikuwa akikufanya hivi utaanguka chini. Sikia vizuri ndugu, kuangusha chini ya siku yasivuruge akili yako. Hata shetani anakuwa na hiyo uwezo wa kutumia wengine waangushe chini. Fungua akili yako. Napenda mtu akukwambia miaka yako. Unatafuta watu wa kukwambia siku ulizaliwa, yatasaidia nini na wokovu wako? Yesu amesema tumekuwa siku za mwisho.
Wengi watakuja kwa jina langu na watapoteza wengi. Je, ndugu, wamekwisha kukupoteza au hapana? Je, uko katika njia au hapana? Je, umeshaelekea kwenye mapotevu, kwenye maanguko au hapana? Ni nani aliye kiongozi wako? Ni nani aliye mchungaji wako? Ni nani anayesimama mbele yako? Ni nani anayekutangazia Kristo? Je, yeye ni mfano au hapana? Je, ni mnafiki au hapana? Sikiliza nikwambie ndugu, Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Na sasa siku za leo, mtumishi, sababu gani umekuwa mnafiki mno? Umekuwa mnafiki mno. Unakuja kanisani kuwa kama vile malaika, lakini nyumbani kwako umekuwa kama simba. Wewe na mke wako hakuna masikilizano. Wewe na watoto hakuna masikilizano. Sababu gani maisha ya unafiki? Hata Biblia inasema yule anaweza kusimama mbele, angalia mfano ya nyumba yake. Je, nyumba yako yanabomoka, waweza kuongoza kanisa la Kristo lililo takatifu? Ndugu mpendwa katika Bwana, ni nani aliye mbele yako? Ni nani aliye mchungaji mwema? Sikiliza alama ingine ya kutambua mchungaji wa uongo. Kila siku atakuwa kanisani, mimi, mimi, sisi, nitafanya hivi, niko hivi, najua hivi, mie, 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 mie. Apendi shauri huyo, eko anajua vyote. Ndugu yangu, fanya angalisho na mchungaji kama huyo, fanya naye angalisho. Yesu alikuwa mpole, Yesu alikuwa mnyenyekevu, Yesu alikuwa mpole sana. Sikiliza, sikiliza, fungua macho na uangalie vizuri. Nilishaona wengi, oh, mimi anajipiga kifua, mimi najua, mimi tabaonesha, mwenye mchunge, mimi niko hivi. Mkristo, fungua akili. Na wewe mchungaji unajiinua mpaka juu, fanya angalisho. Bwana anatamani wanyenyekevu. Bwana anapendezwa na wale wanaojinyenyekea kama vile kwa upendo. Anaongea kwa upendo. Na wakati ukiongea ikiwa Kiingereza, ukiongea ikiwa mchungaji nielewe, unapoongea Kiswahili, unapoongea French, unapoongea English, unatafuta maneno mazito mazito kwa ajili ya kuvuruga akili ya watu, waone kwamba ulisoma sana, waone kwamba unajua mengi, waone kwamba una macheti mengi, waone kwamba una pesa mengi. Yatasaidia nini na wokovu? Yanasaidia nini? Ongea kwa upole kama Mkristo. Ongea ndugu mpendwa, ongea. Nimeshaona wachungaji wengi anaambia watu kanisani tutaingia kwa maombi ya kufunga, lakini yeye hautamwona anafunga, hauwezi kumwona mke wake anafunga. Je, ndugu mpendwa, unataka nini? Cheza na vitu vingine, usicheze na kanisa la Kristo. Cheza na vitu vingine, usicheze na Kristo. Ni kama vile unaenda kucheza na moto. Nakwambia ndugu, Biblia inaniambia kwamba Mungu wetu naye ni moto ulao. Yeye ni kama vile moto wa umeme ambao umeteketeza kazi za giza. Fanya angalisho kama umeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Mpendwa mchungaji, achia wengine wafanye kazi. Achia wengine waendeleshe na kazi. Leo nimeona wachungaji wamekamata makanisa kuwa kama vile viti vyao vya kifalme. Hakuna mwingine atasema, hakuna mwingine ataleta maonyo, hakuna mwingine atafanya ni yeye tu kama vile mfalme. Kama yupo ni mke wake, kama yupo ni mtoto yake, kama yupo ni kaka yake au mjomba yake. Ndugu, kwa nini tunachukua kanisa la Bwana kuwa kama vile viti vya kifalme, au tumefanya kanisa la Bwana kuwa kama vile kanisa ya kifamilia? Ndugu yangu mpendwa, na nyinyi wa Kristo, umeona mchungaji wako eko namna hiyo, nitakwambia mkimbie, au mbele ya kumkimbia nenda ukamuonye.
Nenda ukamshaurie, nenda umwambie. Akikataa mwambie tuma watu wengine, alafu akikataa achana naye. Nakwambia achana naye. Tumeenda kanisani sio kwa sababu ya kupendeza mchungaji. Tumeenda kanisani sio sababu tumeogopa mchungaji. Tumeenda kanisani sio sababu mchungaji atupigie makofi. No, tumeenda kanisani ili tumpate Kristo. Tumeenda kanisani ili tukutane na Mungu wetu. Tumeenda kanisani ili tupate uzima wa milele. Wakati unakuwa naenda kanisani sababu ya mchungaji, umeacha kuwa mtoto ya Mungu, umekuwa mtoto ya mchungaji. Hiyo kitu nitakwambia, umekuwa mtumwa wake. Hiyo kitu nitakwambia wazi wazi. Nitakwambia wazi wazi. Fungua akili. Fungua akili. Fungua akili. Makanisa yamechafuka. Woga umepotea kanisani. Woga umepotea kwa wachungaji. Mchungaji, sababu gani umepoteza msimamo wako wa zamani? Mchungaji, sababu gani umepoteza msimamo wako? Umepoteza upendo wako na Mungu wako. Rudilia upendo wako wa kale. Rudilia ndugu mpendwa, ewe mchungaji wa Bwana, haukuchaguliwa na watu, ulichaguliwa na Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu. Angalia ni wapi ulioanguka. Rudia tena kumtangaza Kristo. Rudia tena kutangaza ufalme wa mbinguni. Rudia tena kutangaza utakatifu. Rudia tena kutangaza msamaha wa dhambi. Rudia tena kutangaza damu ya Yesu. Rudia tena kutangaza msalaba wa Kristo. Rudia tena kutangaza wokovu wa kweli. Mchungaji, mrudilie Mungu, anakuhitaji. Ndiyo maana alinituma nikuambie, kumbuka kitu gani imekuangusha. Nimetambua leo wachungaji wamekuwa wachungaji wa watu. Wamekuwa wachungaji wa watu. Mchungaji anakuwa anatafuta kupendeza Wakristo, anaogopa kumpendeza Mungu, anapenda kuhubiri yale Wakristo wanapenda, anapenda kusema yale Wakristo wanapenda kusikia. Mchungaji, sema yale Mungu alikwambia kusema. Kama alikwambia hukumu, useme watu waache kuachana bibi na bwana, sema. Kama ni kwa ajili ya ulevi, sema. Kama ni kwa ajili ya sigareti, sema. Kama ni kwa ajili ya uchawi, sema. Mchungaji, acha woga. Mchungaji, acha woga. Sikiliza nikwambie, kuna ahadi moja Kristo alisema, kwa jina langu, kwa ajili yangu mimi watawatesa, mtakataliwa. Kama walinikataa mimi, na wewe utakataliwa. Kama uko mchungaji wa kweli, kama uliitwa na Mungu, hautajali watu. Leo kanisani wachungaji tunakuwa naogopa kuambia watu kwa ajili ya divorce, wasiachane bibi na bwana, ili watu wasipunguke. Tunakuwa naambia watu, tunashindwa kuambia watu waache sigara, tunashindwa kuambia ili watu wasiondoke kanisani. Tunakuwa naogopa watu wasikimbie makanisa. Ndiyo maana mchungaji unakuwa unahubiri yale watu wanapenda kusikia. Umeacha kuwa mchungaji wa Mungu, umejiweka kuwa mchungaji wa watu. Simama na msimamo wako. Simama umurudilie Kristo. Simama umurudilie Kristo. Ewe mchungaji, haukuitiwa na watu, ni Bwana ndiye aliyekuita. Ewe mchungaji, haukuchaguliwa na watu, ni Bwana ndiye aliyekuchagua. Ewe mchungaji, haukutafutiwa na watu, ni Bwana aliyekutafuta. Ewe mchungaji, wanadamu hawatakusaidia chochote, bali Bwana ndiye atakusaidia. Anasema mateso ya mwenye haki hata yakiwa mengi, mwisho tu Bwana atamwokoa. Daudi naye amesema, nilikuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki, sijawahi ona mtumishi wa Mungu, sijawahi ona mjakazi wa Bwana akiteseka, wala mwana wake akiomba maskini. Ndugu yangu, simama imara, tangaza ukweli. Simama imara, tangaza Kristo. Simama imara, tangaza Injili na nguvu yake yote pasipo woga. Nitakwambia mchungaji, usiwake hasira kwa ajili ya neno hili. Usiwake hasira ndugu. Ni Mungu amenituma ili upate kusimama imara.
Mungu amenituma nikwambie ndugu mpendwa, angalia leo mchungaji unakuwa unafanya competition ya makanisa. Leo kanisa zinakuwa za macompetition. Ni nani yuko na watu wengi? Ni nani amejaza watu? Ni nani anakuwa na wengi? Kanisa sio competition. Wachungaji wanakuwa wanafanya competition, mnakuwa wanafanyisha competition ya makwaya katika kanisa. Ni kwaya gani iliimba mzuri? Ni kwaya gani najua ndugu yangu, sababu gani tunabeba vitu vya dunia tukavileta katika hekalu la Bwana? Sababu gani tunabeba machafuko nje tunaileta katika nyumba ya Bwana? Kumbuka nikwambie, Kristo amesema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmefanya nyumba ya waovu. Sikiliza ndugu, sababu gani competition? Mungu ajali umati. Anasema walioalikwa ni wengi, bali wachaguliwa ni wachache. Hivyo hivyo nitakwambia wachungaji ni wengi, bali wachungaji wa kweli ni wachache. Pia nitakwambia makanisa ni mengi, bali kanisa la Kristo ya ukweli ni machache sana. Ndiyo maana nitakuomba ndugu mpendwa, ewe Mkristo, unaenda kanisani sababu ni kanisa imejaa watu wengi. Je, kweli Kristo yupo katika hiyo kanisa au yupo nje? Umejua hata shetani anaweza kutumia Biblia. Kristo alisema wengi watakuja kwa jina langu, watakuja na Biblia, watakuja kama ni watumishi, wataonesha kanisa kuwa kama kanisa la Kristo, lakini ni Kristo mwenyewe hayupo ndani ya kanisa na yupo nje. Fungua macho, ni kanisa gani unaelekea ndugu? Fungua macho, ni kanisa gani unaenda kuingia? Ninakwambia ni kanisa gani iliyo kanisa lako? Ni kanisa gani uliochagua kuwa kanisa lako? Au ni mchungaji gani uliyemchagua kuwa kama mchungaji wako? Umefata mchungaji sababu ni mnene, sababu ni mnono, sababu ni mrefu, sababu ni wa kupendeza. No, no, usitie maisha yako hatarini. Mchungaji mpendwa, uzuri wa kanisa, kanisa ambayo Kristo anatamani, sio sababu tumepamba maua ndani ya makanisa, sio sababu kanisa lilipambwa maua. Hapana, hapana mpendwa, tumepamba maaltare zetu, ni vizuri kupamba. Je, utakatifu ipo kanisani? Ni neno gani unahubiri watu? Unawaelekezea watu, unapeleka watu mbinguni au kwenye moto? Je, unawafundisha kitu gani mchungaji? Mchungaji, uwe mfano. Mchungaji, simama na hiyo wito wako. Mungu eko anapenda akutumie tena zaidi ya pale huko. Mungu anapenda akuinue zaidi, lakini ni wewe peke yako unarudisha mambo nyuma. Umejiweka wewe kuwa kama vile mfalme, umejiweka wewe kama vile unajua yote, umesahau njia yako, umekuwa umembadilisha Kristo na muweka nje, bali pesa ndio naweka madhabahuni. Mchungaji wa kweli, wewe unaikubali wanaitwa nini? Wewe unaikubali ulevi utawale kanisani. Yule unayetumika naye, je, ameitwa na Mungu ni mlevi au hapana? Wachungaji wengi wanatumika na watu, anajua huyu mtu ni mlevi na unamwacha afanye kazi ya Mungu takatifu. Mchungaji, chagua ni nani utafanya naye kazi. Usichague juu ya kuchagua ni nani utatumika naye. Ni nani anayekuwa na woga wa Mungu? Ni nani anayejitoa kwa Mungu? Ni nani anaonekana katika wakati ya maombi, wakati ya kufunga? Ni nani anayepatikana? Ni nani anayejitoa? Ndiyo yule wa kufanya naye kazi. Mnachagua sababu ya kimo, mumechagua sababu ya miaka. Umeona mtu anakuwa na nywele nyeupe, unasema huyu anastahili. Mungu angalie huyo. Angalia siku Daudi alienda kupakwa mafuta na Samueli, baba yake na Daudi alileta wakubwa. Mungu akasema huyu simtaki. Wakaleta wenye kustahili kwa macho ya binadamu, Mungu akasema huyu simtaki. Wakaleta wengine, Mungu akasema huyu simtaki.
Mwisho alienda tafuta yule mdogo. Ndiyo maana nitapenda kuambia ndugu, kazi ya Mungu haijalishi miaka, kazi ya Mungu haijalishi ukubwa au uzee. Mungu anaangalia roho ya mwanadamu. Angalia siku alimuita Yeremia, Yeremia, Yeremia. Yeremia akasema mimi hapa. Yeremia akamwambia Bwana, mimi ni mtoto, sitaweza kwenda kusema. Mungu akasema, Yeremia, usiseme mimi kuwa mtoto. Nilikuchagua kabla uingie tumboni mwa mama yako, nilikuweka kuwa nabii wangu, nabii wa mataifa. Unaelewa ndugu mpendwa, hiyo kitu nilipenda nikusaidie. Unapasha kuangalia ni nani anayeweza kuwa mchungaji wako, au mchungaji ni nani unaweza kutumika naye. Ndiyo kitu Mungu alinituma niongee na wewe. Ewe Mkristo, ewe Mkristo, sababu gani mnapenda kudharau watumishi wengine? Na nyinyi watumishi, sababu gani mnapenda kudharau watumishi wengine? Sikiliza nikwambie, hata kama umetambua mtumishi wa Mungu au mchungaji fulani alianguka katika dhambi, haijakuwa wimbo wa kwenda kumwimbia fasi yote, haijakuwa maana ya kwenda kudharau mtu fasi yote. Ndugu yangu, acha nikwambie, zaidi unadharau mtu na zaidi madharau na wewe yatakugeukia siku moja. Kama umeona mtumishi wa Mungu alianguka katika dhambi, pata muda muombee, kuliko kwenda kumteta, kuliko kwenda kumdharau, kuliko kumtupilia majiwe zaidi. Kama umeona mtu ameanguka, mshike mkono, muinue tena ili aendeleshe safari. Lakini leo mchungaji, huruma kwako sana, sababu mmoja alianguka, unabeba tena hama, unakuwa unampigilia chini, unamdharau, unamtukana, unamaliza maisha yake yote, unapenda azimike. Je, mtumishi, ndiyo kazi Mungu alikuitia? Mungu alikuitia kuinua walio dhaifu. Hata Paulo anasema sisi tulio na nguvu, sisi tulio na imani, tuweze kusaidia wale walio dhaifu. Sikiliza mpendwa, acha kudharau, acha kumtukana, acha kumteta. Leo nyinyi wachungaji, najiita kwa wachungaji, sababu ya kutafuta Wakristo kujaza kanisa, mnaanza enda kuma nyumba ya Wakristo mkizarau wachungaji wengine. Hiyo si vizuri. Mchunge midomo yenu, mchunge kazi yenu mpendwa. Sio sababu unajaza kanisa ndiyo Mungu atahesabia umefanya kazi mzuri. Sio vile. Sio sababu umejaza watu, viti vimejaa kanisani, ndiyo maana Mungu atahesabia kwamba umefanya kazi mzuri. Hapana. Kitu ya kwanza Mungu ametafuta kwako wewe mchungaji, tafuta uhusiano ya kwanza, urafiki wewe na Mungu. Tembea katika woga wa Mungu, ishi katika utakatifu, acha zambi, acha matetano, acha matusi, acha kudharau wengine. Inua waliovunjika moyo, watie moyo waliovunjika, inua walioanguka. Tembea pamoja na Kristo na uwe na maisha ya maombi. Ndiyo kitu Mungu amekutafuta ewe mchungaji wa Bwana. Mungu akusaidie sana mchungaji. Mungu akusaidie sana. Na ukikuwa umejipata katika mambo yote nimeongea hapa, mchungaji wa Mungu, usisikie haya, ingia katika chumba yako uombe msamaha. Uombe msamaha. Nimeisha kutana wachungaji wengi wameshindwa kujitambua makosa. Mchungaji, uko mwanadamu, wewe si Mungu. Inawezekana unaweza kuanguka kwa kosa, unaweza kuanguka katika dhambi. Wachungaji wa nabii ngapi mu Biblia walifanya kosa na Mungu aliwasamehe? Kama umetambua ulikosa, omba msamaha. Omba msamaha mchungaji. Mungu anakuchunga, anakutamani, anapenda akutumie sana. Hata mbele ya Wakristo unaona ulikosea mtoto mmoja kanisani, kwa watoto yako kanisani, mwambie akusamehe. Uko mwanadamu mchungaji. Sio sababu kuomba msamaha kwamba utakuwa chini ya miguu ya wote. Hapana. Siri ni hivi mchungaji, nyinyi mnaopenda kujiinua sana, zaidi unajishusha, zaidi Mungu anakuinua. Zaidi unajishusha, zaidi Mungu anakuinua. Zaidi unashuka chini, zaidi Mungu anakupandisha juu. Leo wachungaji wanakuwa wakujishusha kwa midomo tu, lakini matendo yao yanaonesha kwamba huyu mtu ni juu zaidi hata kuliko rais wa nchi. Mchungaji, uwe mpole. Mchungaji, Regeza moyo wako. Mchungaji, onesha upendo. Onesha upendo wa ndani. Siku za leo, mchungaji, umekuwa unasaidia mtu sio sababu ya upendo wa Kristo au sio sababu huyo mtu aache dhambi. Sababu yako unapenda aache kanisa ya mtu fasi yako naomba na kufuate wewe, na inawezekana ufundishi ukweli wa Kristo. Upendo wako ni wa faida fulani. Hiyo sio upendo wa Kristo. Sio upendo wa Kristo. Nielewe mtumishi wa Mungu, fungua moyo wako na wewe Mkristo, jiongoze vizuri, acha hiyo maisha, patia yule aliyeitwa na Mungu heshima yake kama vile Mungu anamheshimu. Ingekuwa kama Mungu akimkataa, anaweza kumtupa, anaweza hata kumua. Kama Mungu amemwacha mzima, sababu Mungu angali na mipango naye. Ndiyo maana nitakwambia ndugu, vile vile ikiwa Mungu yuko na mipango naye, Mungu anamheshimia na wewe unapaswa kumheshimu vile vile. Basi kupitia neno hili, Mungu awabariki, Mungu atubariki sisi sote. Mkristo, ikiwa kama umeona umeishaanguka, na wewe mchungaji vile vile, ikiwa kama umeona umeishaanguka, tafadhali muda ni huu, murudilie Kristo kabla Kristo akuje. Tunabakia na muda mchache tu ya kuishi chini ya jua. Mchungaji, kwa mimi kumalizia, nilipenda kukwambia hivi: ongoza kanisa lako sawasawa na mapenzi ya Kristo. Sikamate kanisa la Mungu kuwa kama kanisa lako, kanisa la pastor fulani, kanisa la pastor. Je, ni lako au ni la Kristo? Kristo amemwambia Pita, Pita, Petro, wewe ni Petro, juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu. Ni kusema Kristo peke yake ndiye anajenga kanisa. Ikikuwa kama ni mtu alijenga kanisa, hiyo si kanisa la Mungu, inakuwa kanisa la wewe mchungaji. Ndiyo maana nitakuomba, kama umetambua ni kanisa la Kristo, basi wache woga wa Mungu uanze ingia ndani mwako na ingie kanisani. Wewe ni kama vile kichwa. Wewe mchungaji ukakosa woga wa Mungu, ujue na Wakristo wote hawatakuwa na woga wa Mungu. Wewe mchungaji ukakosa uchaji wa Mungu, na Wakristo vile vile hawatamcha Mungu. Wewe mchungaji unakuwa kama vile baria, unakuwa kama vile kitu ukuta unafunga baraka kuingia kwa watoto wa Mungu. Na ndiyo maana unapaswa jua, ndugu yangu mpendwa, kabla ya mimi kumaliza, mchungaji, kazi ya uchungaji ni kazi mzuri, lakini ukaifanya mbaya inakuwa mbaya, inakuwa makali hata kuliko kisu. Uchungaji ni mzuri, napasha kujua wachungaji mtahukumiwa zaidi kuliko hata Wakristo. Ndiyo maana fanya kazi yako na uoga wa Mungu. Fanya uoga wa Mungu ingie ndani ya watoto yako wa imani. Fanya iwezekanavyo. Pata muda ya kuwa naongea na Mungu wako. Musa kila wakati alikuwa anapanda kumlima kuongea na Mungu. Wakati anaona kitu kinashindikana, Mungu nifanye nini? Na wewe wakati unaona mambo hayasimami, mwelekee baba yako Mungu, yupo pale kwa kukusaidia ili huduma ipate kuendelea vizuri. Mchungaji wa Mungu, Mungu anakupenda, ndiyo maana alikuita. Na kama unaona leo uko naishi katika dhambi, wewe mchungaji unafanya vile unataka, unatembea na wanawake wa watu, unakunywa pombe kidogo, na kama unaingia ulevi, unachugua sigara katika uficho nyumbani kwako, mke wako tu ndio anajua, au kila siku kelele na mke wako nyumbani na watoto, maneno machafu, kanisani unakuwa Mkristo. Mchungaji wa Mungu, hiyo iko hatari. Tafadhali jaribu kubadilisha hiyo maisha, na ili Mungu apate kukuhesabia wakati atakapokuja. Asante. Na wewe mchungaji unayeona umesimama, fanya angalisho usianguke, maana mpinzani, mpinga Kristo yupo, na weko wanafata zaidi watumishi, wanafata zaidi nyumba ya watumishi, wanafata zaidi wake wa watumishi, wanafata zaidi watoto. Ndiyo maana wewe mchungaji, pate uwe mwombaji wa kweli, na hata kanisani upate kuwa mchungaji wa kweli anayeweza kuombea nyumba yake na watoto wake. Na nyinyi wa Kristo, jambo moja Mungu anaweka tena ndani mwangu, munapenda sana kusaidia wale watumishi wa uongo, wale watumishi wevi, wale watumishi wasiowapeleka kwenye njia ya Mungu, bali wale wenye kutangaza Kristo, watumishi wa Mungu wa kweli, mnashindwa kuwasupport, mnashindwa kuwaunga mkono, Mnashindwa kuwaunga mkono, mnaunga tu wale wadanganyifu, mnaunga wale wenye kuwapeleka njia mbaya, mnaunga mkono wale wenye kuwa na tamana pesa ya mifuko wenu, hawajali wokovu wenu. Kitu moja nitakwambia tena kabla nimalizie, fungu akili, omba Mungu akuoneshe ni nani aliye mchungaji wa kweli, na hapo utabarikiwa sana. Asante na shalom. Mungu akubariki sana, Mungu akuongeze sana. Basi tuombe, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa dakika hii ya kwanza. Nimeombea mchungaji, ni wewe uliyemuita ili aweze kukutumikia. Mungu wangu mwaminifu, umsamehe kwa maovu yake yote, kama vile alipata muda wa kusikia neno hili. Umuoshe Baba, mbadilishe, ondoa hiyo moyo wa kiburi ndani mwake, mpatie roho ya utulivu kweli, umsamehe na umjulishe tena njia yako, mpatie tena neema Bwana, ili asimame imara. Ndio maana nitakuombea na wewe Mkristo, wewe unayeacha njia ya Mungu, unachanga mambo ya Mungu na mambo ya dunia, basi Mungu akusaidie, Mungu akuhurumie, Mungu akuoshe kwa damu ya Kristo, damu safi, damu takatifu, ili maisha yako yawe mapya. Na sababu ya hiyo, ndugu mpendwa, mubarikiwe sana. Vile Mungu alinituma na mimi ninawabariki. Ninakubariki wewe mchungaji, ninakubariki wewe na maisha mazuri, ninakubariki ili mafuta ya Mungu yaongezeke juu yako, nyumba yako yawe na amani. Naomba maendeleo juu ya kanisa lako, naomba maendeleo katika nyumba yako, naomba mipango yote mazuri kwa ajili ya Mungu yaliyo ndani mwako, Mungu ayainue, Mungu ayatimilize, Mungu ayabariki, abariki kazi zako, abariki Wakristo kanisani mwako. Mungu ajaze kanisa, Mungu ajaze utajiri, Mungu ajaze amani, Mungu ajaze utakatifu, Mungu ajaze upendo. Na zaidi ya yote ninashukuru, ninaomba ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Nawapenda sana. Amen.